Kama haujaangalia part 1 ya filamu yetu, basi angalia kwanza part 1 ndio uendelee na part 2. Baada ya Lucy na mwenzake kunywa supu waliopewa bure na Dwayne, Lucy akamsikia Dwayne akiomba bosi wake ampe advance ya mshahara wake, kitu kilichomfanya Lucy ajisikie vibaya kwa sababu ameshakula supu ya bure kutoka kwa Dwayne. Maana yake hapo mshahara wake unakatwa zaidi, kwamba jamaa alikuwa hayuko vizuri. Lakini muda huo sasa washikaji wake wanaingia pale na yule mwenye birthday na yeye ndo anafika. Lakini yule jamaa anamuona Dwayne na alijua Dwayne ni blaza yake na Lucy. Unajua? Nakumbuka Dwayne alienda shuleni kama fake brother wa Lucy. Lakini jamaa akasema kwamba tutaenda kusherehekea birthday sehemu ya karaoke, sio hapa. Lakini wakati wanaondoka, wenzake walivyotoka nje, Dwayne akamfuata Lucy na kumwambia kwamba tafadhali Lucy, urudi nyumbani mapema kabla giza halijaingia. Na Lucy akatikisa kichwa kwa kuitika, akaondoka na marafiki zake. Sasa birthday boy alikuwa anaitwa Fuzen. Walipofika kwenye hiyo baa ya karaoke, wakawa wamesherehekea sana na washikaji zake. Na baadaye, baada ya kukata keki, akasema nina tangazo maalum nataka kulitangaza. Akashika mkono Lucy na kumwambia simama. Na jamaa alivyomuinua Lucy, Lucy akajua kabisa kwamba mshikaji ananipenda. Na lengo la jamaa la kumuinua Lucy, aitaka aongee mbele ya kila mtu kwamba jamani, mimi ninaomba ni propose kwa Lucy leo. Najua? Lakini kabla hata hajaongea chochote, Lucy akamkataza, akamwambia wewe subutu, usiongee chochote hapa. Na kabla Fuzen hajaongea chochote, Lucy kabidi asepe ili asije akamwaibisha mshikaji. Kama mshikaji atamapproach mbele ya watu wote alafu yeye akamkataa, maana yake itakuwa ni issue tena, na ni siku ya birthday yake, unajua. Sasa kati Lucy ametoka nje, Fuzen akamkimbilia, kama amemwacha Mini ndani. Lakini tunaona kwamba sura ya Mini ilikuwa imejaa wivu, yani wivu wa kufa mtu, kwa sababu Mini alimpenda sana Fuzen. Walivyotoka nje sasa, Fuzen akawa anamfuata Lucy na kumuongelesha, lakini kwa mbali kutoka kwenye mgahawa mwingine Dwayne akaona bwana, umeona. Lakini Fuzen pia akamsogelea Lucy na kumwambia kwamba Lucy, tafadhali mimi nakupenda sana Lucy. Na kila kitu pale mwanangu kikawa very emotional, kwa sababu Fuzen akamwambia Lucy kwamba Lucy, wewe ndiye utakayekuwa mpenzi wangu wa kwanza maisha yangu yote. Lakini Lucy akamwambia hapana, mimi siwezi kuwa na wewe bro, na mimi nakuchukulia wewe kama mshikaji wangu na siwezi kwenda zaidi ya urafiki wetu. Yaani kifupi Lucy akawa amemkataa Fuzen. Fuzen akaendelea kumbembeleza Lucy, lakini Lucy akamwambia bro, sikiliza, sitaki tuharibu urafiki wetu kwa sababu ya wewe kulazimisha kuwa na mimi kwenye mahusiano. Kitu kilichomfanya Fuzen aumie sana, hadi mwamba akaanza kulia mbele ya Lucy huku akaendelea kumbembeleza Lucy, usinifanyie hivyo. Lakini muda huo Dwayne naye akawa ametokea pale haraka. Na Dwayne alipotokea, Fuzen akaogopa, akaogopa sana, akakimbia na kusepa. Na Dwayne akaanza kumwambia Lucy kwamba oya, usijali kama haumpendi rafiki yako na hautaki awe mpenzi wako, ni kawaida tu. Lakini da, aisee, umemkataa kibabe sana mshikaji. Dwayne akaendelea kumwambia kwamba angalau ungemkataa ni kiustaarabu ustaarabu, yani kitaratibu. Unamdanganya leo, kesho unamdanganya, kesho kutwa unamwambia bwana hapana, sio na nini na nini, yani unamzungusha zungusha, lakini wewe da umeenda direct. Lakini Lucy sasa akaamua kubadilisha topic na kuingiza topic ya mambo ya uchumi, uchumi wa Dwayne, kwa sababu Dwayne alianza kuomba pale salary advance kwa bosi wake. Sasa Lucy akaanza kuongelea hayo mambo sasa. Na Lucy akamwambia kama unahitaji pesa mimi naweza nikakupa. Akampa pesa, lakini Dwayne akakataa, akasema hapana, usijali bwana, mimi ni mwanaume bwana, nitajipambania. Na akamwambia kwamba siko desperate kiasi hicho mpaka nihitaji pesa kutoka kwa mdogo wake rafiki yangu. Lakini bado akamshukuru Lucy kwa kujali kwake. Siku inayofuata tunamuona Lucy akiwa shuleni. Na hapo Lucy alikuwa anajaribu kuongea na Mini rafiki yake wakiwa darasani. Na alishangaa kumuona rafiki yake akimpotezea kabisa. Lakini hapo mwalimu anatangaza kwamba jamani, sikilizeni, hapa karibuni kutakuwa na michezo, yani mashindano ya michezo hapa shuleni. Lakini wewe Lucy inabidi ujiunge kwenye timu ya kuruka, kwa sababu Lucy amekuwa ni mtu wa kukimbia kimbia sana, kujihusisha na mambo ya michezo. Yaani anaogopa michezo kama maji ya baridi hivi. Najua wengi wenu mnaogopa maji ya baridi kuoga. Nimewakamata. Na baada ya darasa pia Lucy anamfuata Mini, lakini Mini anampotezea vibaya kama hamuoni. Patamu hapo. Yaani rafiki yako kipenzi anaanza kukupotezea. Siku ya michezo ikawa imefika sasa, ambapo siku hiyo sasa Bwana Fuzen yeye alishiriki kwenye michezo ya kukimbia na Lucy alimuona Mini akimshangilia kwa nguvu zote. Na hapo sasa Lucy akawa amejua kabisa kwamba Mini ndio maana Alinimind kwa sababu ana mpango na Fuzen, na Mini haongei na yeye kwa sababu tu ya wivu juu ya Fuzen. Baadaye sasa ikawa ni muda wa Lucy na yeye kwenda kwenye mchezo wao wa kuruka, yani high jumps, ambapo akawa amemchukua rafiki yake ili aende kuregister pale nini. Fuzen akakimbia kumfuata Lucy na kumwambia all the best kwenye mchezo wako unaokwenda kuufanya. Na siku hiyo sasa Lucy akaamua kutabasamu, yani lakini unajua kinafiki fulani, akawa anafuata ushauri wa Dwayne kwamba usimwache kingumungumu hivyo, na ile ilimfanya Fuzen ajisikie fresh sana yani. Lakini Lucy alivyoenda kwenye meza ya kujisajili sasa, kwa bahati mbaya au nzuri, akamkuta kaka yake na Dwayne ndio wamekaa pale kwa ajili ya kusajili wanafunzi. Kaka mtu akamwambia kwamba oya, wewe unafanya nini hapa? Wewe sio mtu wa michezo, hutakiwi hata kushiriki hapa bwana, achana na hii kitu sasa hivi, nenda kafanye mambo mengine. Yaani bora kibibi cha miaka 70 kinaweza kikaruka, lakini sio wewe. Akamwambia upo disqualified. Sasa Dwayne kumbe alikuwa amechukua usingizi kidogo pale, ameuchapa kidogo, akashtuka kwa sababu mshikaji alikuwa anacheka sana, anamcheka Lucy. Na Dwayne alivyomuona Lucy akamsajili haraka kwenye mashindano, akamwambia all the best, ufanye vizuri kwenye hayo mashindano. Akati Lucy anajiandaa, muda wake umefika wa kujiandaa pale ni bwana Dwayne akatoka akaenda kumvalisha kofia, akamwambia naomba ujizuie najua, na kumpa triki mbalimbali ili aweze kushinda. Lakini kumbe muda huu wakati wanaendelea kuongea pale, kaka yake Sangyang akawa anawapiga picha. Lucy akamwambia bro, vipi mbona unapiga picha? Hebu acha kupiga picha. Lakini mshikaji alikuwa asikii wala nini. Dwayne akamfuata na kumpokonya kamera na kumwambia oya, mbona unamuonea sana dogo? Unamuonea sana Lucy kwa nini? Na sasa muda wa mashindano ya kuruka ulikuwa umeshafika na zamu ya Lucy imekaribia. Ilipofika zamu ya Lucy sasa ikawa ni shida. Akaruka mara ya kwanza bwana, akafeli vibaya vibaya ovyo, hakuweza kabisa. Akajaribu tena mara ya pili akashindwa kabisa. Ikafika mara ya tatu ambayo ndio ilikuwa mara yake ya mwisho, Dwayne akaanza kumshangilia, lakini brother yake bwana alikuwa anamrekodi tu yeye. Umeona? Watu wengine wakawa very supportive kwa Lucy pale. Lucy akakimbia akaruka, lakini akaruka vibaya mpaka akapitiliza kwenye lile boya akajiumiza goti. Sangyang na Dwayne walikimbia sana pale haraka. Sangyang akambeba mdogo wake na kumkimbiza ili apate huduma, asaidiwe. Lakini pale pale mwalimu yule wa kutoka shule ya msingi naye alikuwepo siku hiyo na akawa amemuona Dwayne. Akasema, mbona huyu ndo kaka yake Lucy, kwa nini yule jamaa anambeba ambaye ni Sangyang? Sangyang alivyotaka kuongea kwamba mimi ndo kaka yake, Lucy akamziba mdomo na Lucy akasema huyu ni baba yangu. Hey, teacher akachanganyikiwa vibaya ise kwamba nyie familia yenu ina jini za aina gani ise? Kajamaa yako anaweza kakakuzaa wewe. Na Dwayne naye akamzingua zingua teacher kumwambia pale yes, Sangyang ndo baba yetu. Lakini Sangyang akamind. Na kilichomfanya mind zaidi ni kwamba kwa nini nyie wapuuzi mnaniita mimi baba yenu wakati na mimi bado kijana mdogo tu? Na Sangyang akamwambia shuka kwanza mgongoni kwangu. Basi kabla hajashuka Dwayne akaenda pale akasema njoo kwenye mgongo wangu. Dwayne akambeba na kumpeleka moja kwa moja mpaka kwenye tenti la huduma ya kwanza. Na Lucy akamshukuru Dwayne na kumwambia kwamba asante sana kwa kuwa gentleman. Na muda huo sasa Sangyang naye akaja akamwambia twenzetu nikupeleke nyumbani. Lakini kwa mbali Lucy akaona Dwayne hakumsaidia yeye peke yake, akanasaidia na wanawake wengine. Kitu kilichomfanya kwamba aisee, yule jamani niliona kwamba limenisaidia mimi kwa sababu niko special, lakini kumbe linamsaidia kila mtu. Baadaye sasa Sangyang ikabidi ambebe mdogo wake na kuondoka naye mpaka kwenda nyumbani, na jamaa akamuomba msamaha kwamba dogo, nisamee kwa kukuzingua muda ule. Akampa chocolate nini, wakasameheana. Baadaye wakiwa shuleni siku inayofuata sasa Lucy anaamua kumpigia kaka yake Sangyang akamwambia bro, tafadhali naomba uje uni pick up baada ya masomo. Sangyang akamwambia kwamba sorry dogo, nimekuwa busy kidogo kwa sasa, sitoweza kuja kukuchukua, lakini nitamtuma Dwayne aje akuchukue. Lucy ni nani hata amkatae Dwayne kuja kumchukua? Akasema usijali bro, namtaka huyo huyo kwanza. Baadaye sasa Mini akawa amemfuata Lucy na kumwambia Lucy, twenzetu shopping basi rafiki yangu. Lucy akamwona Mini amekuja, akajua kwamba Mini amejua makosa yake. Fresh akakubali. Sasa muda huo Dwayne akawa amefika shuleni kumchukua Lucy, lakini Lucy hakuwepo. Ikabidi aanze kuhangaika pale, akamtafuta mlinzi na kumuuliza vipi, kuna wanafunzi wote ambao wamebaki hapa? Mlinzi akamwambia hakuna mlinzi yoyote. Lakini kumbe Lucy alikuwa ameondoka na Mini rafiki yake. Lakini wakiwa wanaenda huko, Mini akamuuliza oya, umebeba hela lakini hizo zote ulizokuwa nazo hapa? Lucy akamwambia ndio, nina pesa. Kwa nini unauliza hasa kuhusu pesa? Lakini pia Lucy akashangaa kwamba hawaendi shopping tena, ila wanaenda sehemu nyingine. Na Mini akamwambia kwamba hapana, tunaenda kwenye mgao unaoitwa Cyber Cafe. Lakini Lucy alishawahi kusikia kwamba Cyber Cafe sio mtaa mzuri, ni mtaa wa wahuni na nini unajua. Lakini Lucy baada ya kumwambia vile Mini akajifanya amekasirika na kumfanya kwamba we sio rafiki mzuri, sijui ni na nini na nini, kakaanza kuondoka. Lakini wakati anaondoka, Lucy ikabidi amfuate sasa ili asionekane rafiki mbaya. Lakini upande wa pili Dwayne akawa anahangaika sana kumtafuta Lucy, akamuuliza kila mtu shuleni kama wamemuona, na baadaye akaanza kuonyesha watu picha za Lucy. Kuna mtu mmoja akawa amemgundua Lucy kwenye zile picha na kuonyesha njia waliokuwa wanaelekea na rafiki yake. Lakini baadaye tunaona Mini na Lucy wakawa wamefika sehemu ambako wakakutana na madem fulani hivi ambao wanaonekana ni kama magangster fulani hivi unajua. Na wale wasichana wakamshika Mini na kuanza kumzingua, kumuonea pale na kumuuliza kwamba umeleta pesa. Lakini Mini akasema kwamba nimemleta rafiki yangu ambaye ana pesa. Na hapo sasa Lucy akawa amegundua kwamba huyu rafiki yangu amenileta kwenye mtego ili nije nifanyiwe vitu vya kihuni. Wakampokonya pochi yake bwana. Na walivyoangalia ndani wakakuta kuna $1 na senti 50. Wakaanza kumcheka kwamba unatuletea rafiki yako mwenyewe maskini. Sasa sikia wewe rafiki yake Mini, kesho utuletee pesa na usipokuwa na pesa tutakuzingua vibaya. Na hapo ndipo Lucy akawa amejua kwamba huyu jamaa amekuja kunileta huku kunichomesha. Wakafungua begi la Lucy na kutupa vitabu vyote chini. Alafu wale wasichana wakasepa. Lucy aliona rafiki yake amembetray vibaya mno na amekuja kumlipiza kisasi. Akawa na hasira nyingi sana na maumivu kwa ajili ya rafiki yake. Mini akajifanya ku apologize, kuomba msamaha. Lucy akaongea kwa hasira kwamba najua umefanya hii kwa makusudi kwa sababu ya wivu uliokuwa nao juu ya Fusen, kwa sababu Fusen anaonekana kunipenda mimi zaidi kuliko kukupenda wewe, na ndio maana umeamua kunitesa na kuniingiza kwenye matatizo kama haya. Akamwambia kwamba hujataka kuongea na mimi siku zote hizo hapo nyuma, lakini pia hata nilipoumia siku ya games pale shuleni hukunifuata hata kuniambia pole rafiki yangu, manake mimi na wewe urafiki haupo. Lucy hakutaka kabisa kumsikiliza, akaamua kusepa zake. Na Lucy anapanda ngazi akiwa na maumivu makali ya kile kilichomtokea, huku analia kabla machozi hajaanza kumiminika. Baadaye anakutana uso kwa sura na Dwayne akiwa anamtafuta vibaya. Dwayne akamwambia, wewe unakuja kufanya nini kwenye maeneo ya hatari kama haya? Nini kimekuleta huku? Lakini Lucy hakuweza kuongea chochote, akaishia tu kulia. Akamwambia ni nini kimetokea? Lucy akatikisa tu kichwa kumuonyesha kwamba hakuna kilicho bora upande wake kwa sasa. Dwayne akamfuata na kumkumbatia. Lucy hakuwa na neno lolote, hakuongea chochote kwa muda mrefu. Baadaye Dwayne akawa amempeleka kununua juisi nini, wakawa wanakunywa juisi, ndo Lucy akaanza kumwambia kwamba mambo yote aliyofanyiwa na rafiki yake. Dwayne akamwambia pole sana Lucy, na akamwonea huruma mno. Akamwambia sikia, usije ukawaficha familia yako kuhusu kilichotokea, waambie kila kitu, watakusapoti na watakulinda, kwa sababu ikitokea tena siku nyingine ikatokea jambo kubwa sana hawatojua wapi pa kuanzia. Baadaye Dwayne akamchukua na kumpakiza kwenye baiskeli, na eneo alilompeleka nilikuwa very romantic, Akana muendesha kwenye baiskeli, maua huku yakidondoka wa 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 wa, kitu kilichofanya Lucy ajisikie raha sana na kurelax. Siku iliyofuata wakati Lucy anakwenda shuleni akakutana na Sangyang kaka yake pamoja na marafiki zake wamekuja kumlipizia kisasi. Na washikaji walikuwa na act kama gangsters pale, kama majambaka fulani hivi unajua, wamekula midosho nini. Lakini Lucy akawa na wasiwasi sana kwa sababu alikuwa hataka kabisa waingilie mambo kama hayo na wafanye vitukio ambalo linaweza likawaletea matatizo. Wakati Lucy anataka kuondoka sasa, Dwayne akamwambia wewe usiondoke, usiondoke, tulia, tunaomba utupeleke ambako tukio lilitokea. Walipofika pale sasa eneo la tukio, Dwayne, Sangyang pamoja na Jumbo wakaingia, wakamwacha yule jamaa mwembamba kubaki na Lucy pale kumlinda. Alipofika pale akakuta wale wasichana watatu wakiwa wanawasubiri mabinti yao kwa korofisha tena. Lakini sasa Sangyang akafika pale na kuchomoa hela walizokuwa wameshika mkononi. Wale wasichana akamwambia, nini nyie, mbona mnatuletea ukorofi? Akamwambia, jana mmemzingua sana mdogo wangu na ni marufuku kumgusa mdogo wangu na mimi sifurahii. Wale wasichana wakajifanya wanakaza hivi. Oya, Sangyang akaanza kuwakazia zaidi, kuwatisha, na Dwayne naye akaja akamjoin mshikaji wake kuwatisha zaidi mara tatu yake. Wakawa wamewazingua mpaka wameanguka chini. Lakini upande wa pili tunamuona Lucy na yule jamaa wakiwa wanasubiri mabraza zake warudi, na wakawa wamerudi na kile kipochi cha Lucy ambacho wale wasichana walimpokonya jana. Lucy akafurahi sana kwa kuona pochi yake imerudishwa, lakini kile kijamaa chembamba chembamba kikawamuuliza Sangyang, oya, mmewafanya nini huko ndani? Sangyang akasema, oya, mimi naweza kumtishia mtu yoyote, unajua nimewatisha yani Baadaye baada ya kumaliza tukio wakaamua kusepa. Siku inayofuata sasa Lucy akaenda kumripoti Mini kwa walimu wake kwa kile kilichotokea jana yake, sababu alimpeleka kwenye maeneo ya hatari. Walimu wakamchukua Mini na kumfukuza shule, wakamtoa kwa nguvu nje ya shule, na wakati anaondoka akawa anamwangalia Lucy kupitia dirishani kwa huzuni na kwa sura ya kuomba msamaha, unajua. Lakini Lucy akaangalia pembeni, Hakutaka kabisa kumwangalia. Na alipoangalia kwenye benchi yake akakuta kuna kibarua ambacho kimeachwa na Mini. Mini akimuomba msamaha Lucy, lakini ilishakuwa too late. Na sasa muda wa mitihani ukawa umefika pale shuleni. Lucy alifanya vizuri karibu mitihani yote kasoro physics tu, kitu kilichowafanya wazazi wake wasifurahie hata kidogo. Baba yake akamwambia kwamba oya, ninakutafutia mwalimu wa tuition kuja kukufundisha. Lakini pia mzee akasema kwamba anyway, nitamwajiri kaka yako Sangyan ndiye awe mwalimu wako wa physics. Lakini Lucy hakumtaka kabisa blaza yake, akaambia bwana, tafuteni mtu mwingine sio bro. Lakini wazazi wakawa wameshaamua. Lakini Sangyan sasa naye alikuwa ni wale walimu kama mimi. Mimi nikikufundisha unatakiwa uelewe, sitaki kurudia mara tatu mara nne bwana. Na jamaa alikuwa hana patient hata kidogo, kwa sababu Lucy alikuwa haelewi physics. Hadi wakaanza kugombana bwana. Na Sangyan akamwambia bwana, mimi sitaki kumfundisha mwanafunzi wa namna hii, sitaki kabisa, mtu mwenyewe yuko very stupid. Baadaye wazazi pamoja na watoto wao wakakaa kikao kwa ajili ya kusettle tofauti zao. Mama yake na Lucy akamwambia haya basi yameisha, jipange, kesho anakuja mwalimu mwingine. Sasa siku inayofuata Lucy akawa anasubiri mwalimu. Baadaye akakutana na Dwayne nyumbani kwao, akamuuliza kwani Dwayne umekuja kufanya nini hapa? Lakini Sangyan akamwambia kwamba huyu ndo mwalimu wako mpya, wewe unajifanya mjanja mjanja, Dwayne atakufundisha. Oya, Lucy ndani ya moyo akaona kabisa amehit jackpot kabisa, yani unajua, yani kama vile ameshinda lottery au betting. Je, Dwayne atakuwa mwalimu kweli kweli wa Lucy na patasomeka kweli hapo? Basi fuatilia kisa hiki kwenye episode inayofuata. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment hapo chini, tuambie unafurahia movie zetu kutokea wapi.